Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Walillahi alhamdu, ni usiku mzuri wa wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa kumtaja mtume mzuri aliyetuletea mambo mazuri, Muhammad bin Abdullah. Kwanza kabisa kumshukuru sana Ustadhi Khamis Kobelo na uongozi wa Madrasati Nura kwa ujumla wao kwa kutualika katika hadhara hii, hadhara ambayo ina lengo la kumheshimisha, kumtukuza, kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia niwashukuru viongozi wa baraza waliopo hapa, katibu wa baraza la mashekhe, katibu wa wilaya, mashekhe wa kata mliopo, viongozi wa Nura Madrasa. Nimeisikia itifaki yenu na hivi ndivyo inavyokuwa, mnaheshimishana, na ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli kama alivyosema Ustadh Kobelo kwamba tulikuwa safari alfajiri, tuliisalia Dar es Salaam, sala ya Isha tumeisalia Morogoro saa 2, na leo muda huu tuko hapa na ndugu yetu Sheikh Muhammad Khamis, Sheikh Muhammad bin Nasr Imrani, msomaji wetu wa Qur'an, rais wa usomaji wa Qur'ani Tanzania. Kwa hakika huu ni uwanja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliokusanyika ni wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani iliyosomwa na bin Nasr ambayo ndiyo Qur'ani aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imesomwa kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza, kwa ubingwa, kwa ufasaha, kwa namna inayofaa. Lakini Qur'ani hii mahma itakavyosomwa bado itaendelea kuwa inawakilisha wasifu wa Mtume Muhammad, kwa sababu Qur'ani yenyewe ni mu'jizatun khalida linabiyillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni muujiza wa milele wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imeshuka, inna anzalnahu fi lailati alqadri, na katika nyingine akasema inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, kwamba tumeiteremsha katika usiku wenye heshima kubwa, usiku wa cheo, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ikateremka bil arabia, kwa lugha ya Kiarabu ambayo si lugha yetu sisi. Lakini ajaban kwamba Qur'ani inasomwa na watu wa mataifa mbalimbali, watu wa makabila mbalimbali, na kuweza hata kuhifadhi katika mioyo yao. Na hii ni sifa kubwa ya ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qulubuhum anajiluhum, mioyo yao ndiyo vitabu vyao. Wameihifadhi Qur'ani ambayo si lugha yao.
watoto wa makabila mbalimbali. Ni mu'jizatun khalida sayutla ila yaumi alqiyama, itaendelea kusomwa mpaka siku ya Kiyama Qur'an, na itaendelea kuwastaajabisha walimwengu kwamba ni kitabu cha namna gani hichi Qur'an ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ma farratna fil kitabi min shay'in, katika hii Qur'ani hatujaacha chochote. Min shay'in, imekuja kwa nakira, chochote kile unachokijua wewe hakijaachwa ndani ya Qur'ani tukufu, chochote. Ukiniuliza chochote hapa nitakwambia kimetajwaje ndani ya Qur'an. Maana Qur'ani ambayo ni muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inafaa fi kulli zamanin wa fi kulli makanin, katika kila zama, katika kila mahala. Ajabu ya Qur'ani inafanya kazi na itakufaa wakati wote ila yaumi alqiyama. Ni kitabu ambacho ni muujiza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kilichohifadhiwa, tofauti na vitabu vingine ambavyo vimetiwa mikono na vikachafuliwa. Lakini Qur'ani ina dhamana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Qur'ani wamejaribu adaul Islam kuitia mikono, wakatengeneza sura mbalimbali ka surati al-Iman, surati Tajassud, suratul Hasad. Sura nyingi wamezitengeneza kujaribu kuleta mfano wa Qur'an. Maana Mwenyezi Mungu aliwaambia, alitoa ruhusa, in kuntum fi raibi mimma nazzalna fa'atu bisuratin min mithlihi, sura moja tu. Kama mnashaka juu ya yale tuliyomteremshia Muhammad, basi leteni mfano wa sura moja tu, bisuratin, sura moja tu. Wamejitahidi adaul Islam, Amriki wa ashabuhum kuleta sura angalau zinazofanana na ayat au suwar min alquran alkarim, kadhifda madhifda wama adraka madhifda, au alfilu malfilu wama adraka malfilu wa ghairiha. Wameleta mifano ambayo hailahiq, haifanani na Qur'an. Qur'ani ukiisoma unasikia raha ya ajab. Alipokuwa akisoma Bin Nasr hapa, kila mtu maqamat na aswat alizokuwa akitumia, hata kama uelewi maana, lakini ile sauti inakustarehesha, unasikia raha. Na ndio maana hata zikisomwa ayat al-adhab au al-hilak, bado unakuta sauti nzuri inakuteka na wala hukumbuki zile adhabu zinazotajwa ndani ya aya hizo. Maqamati na aswati nzuri ambayo ukiisoma Qur'ani kwa sauti nzuri, zayinu alqur'ana bi aswatikum fa inna sauta alhasan yuzidu alqur'ana husnan. Ukiisoma ile Qur'ani kwa sauti nzuri, yenyewe inakuwa tamu na inakuwa nzuri. Kwa hiyo hata kama aya inazungumzia adhabu na mateso na mambo ya jahannam, wakaita wakaita wakaita, lakini kwa sababu ya sauti nzuri unaliwazika na kusikia raha ndani ya moyo, kwa sababu ya muujiza wa Qur'an, kitabu ambacho kinaendelea kuongoza ulimwengu ila yaumil qiyama, hakijapitwa na wakati na hakitapitwa na wakati. Qur'anul Karim ambayo sisi kama mudarrisin, kama walimu wa Qur'ani, tunatakiwa tuendelee kufanya kazi ya kusomesha kitabu hiki, kitabu ambacho ameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yeye alisoma kwa Jibril alayhi salatu wassalam, allamahu shadidul quwa, ndiye mwalimu wake, akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Na sisi tunatakiwa tufanye kazi ya kusomesha Qur'an. Walimu wa madrasa mliopo hapa, tuendelee kujitolea. Hakuna mtu ambaye anayeweza akatulipa malipo yanayostahiki na kazi tunayoifanya. Sote sisi ni walimu, tumefundisha madaris, tunajua ugumu wa kazi za walimu wa madrasa, lakini hakuna ambaye anayeweza kutulipa kwa hakika isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pekee. Mnafanya kazi kubwa sana. Tuendelee kusomesha watu Qur'an na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo yale ambayo matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, allimu auladakum ala thalathi khisalin, wafundisheni watoto wenu juu ya mambo matatu. Awalan, hubbi nabiyikum, kumpenda mtume wenu Muhammad. Watoto lazima wafundishwe mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusiwafundishe kuwapenda watu wengine, watu wa hovyo, ikawa ndio role model wetu wa kuwaelekeza watoto kwao. Tuwafundishe watoto kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hubbi ahli baitihi, na kuwapenda watu wa nyumbani kwake, Ali ibn Abi Talib, Fatima, Al-Hasan wal-Husain na wanaotokana na wao. Kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuwapende ali baiti Rasulillah, tumpende Mtume na tuwapende watu wa nyumbani kwake. Jambo la tatu wakasema watilawati alquran, na kusoma Quran. Na hii ndiyo kazi ya walimu wa madrasa. Tukiwafundisha watoto mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka wataweza kumtii. Kitu cha kwanza ni mahaba. Tufundishe mahaba. Innal muhibba liman yuhibbuhu muti'. Huwezi kumtii mtu kama huna mapenzi naye. Kwanza mjaze mapenzi. Na hafalati hizi ni katika hafalati ambazo zinawafanya watoto wetu wampende Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamshangilie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya hapo wataangalia anachopenda Mtume, anachoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tayari mahaba yamejaa katika mioyo yao, na kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume na kusoma Qur'an. Ikhwani al-ajilla, usiku huu bikhulasa, kwa kuzingatia wakati, si wakati wa kusema sana, lakini kikubwa wasia wangu ni kwamba Qur'ani hii ambayo iliyosomwa hapa kwa raha ya ajab, na sisi ndio watu wa Qur'an, tuendelee kuitukuza Qur'an, kuiadhimisha Qur'an. Kitabun la raiba fih hudan lilmuttaqin. Tukianza kuichambua Qur'ani, ni kitabu cha ajab sana, ni kitabu ambacho kina mambo yaliyo kabla yetu kuna mambo ya sasa hivi, kuna mambo ya baadaye. Hakipitwi na wakati, hakipitwi na wakati. Kwa hiyo tuendelee kukitukuza, tuendelee kukisomesha, kwa sababu nimekuja katika uwanja wa wapenzi wa Mtume Muhammad, uwanja wa walimu wa Qur'an, uwanja wa Madrasati Nura. Wasia wangu ni kwamba tukishike kitabu hiki ambacho ndicho kitachotusaidia siku ya Kiyama, ndiyo hudan linnas, hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu, lakini pia ni mwongozo kwa watu wote, si Waislamu tu, watu wote. Qur'ani inawahusu, Qur'ani inawahitaji. Kwa hiyo mwisho, akhiran, niwashukuru sana kwa kuhudhuria katika hadhara hii.
Japokuwa nimefika hapa niliuliza kama wenyeji wameshapiga, nikaambiwa bado. Nilikuwa natamani niwasikie. Mwanamuziki niliousikia pale si haba, maana mambo haya sisi tumezoea Temeke Temeke huko, kumbe mabingwa wako wengi. Dar es Salaam ina mabingwa, ina watu wengi wanaojua kupiga tari. Sasa Kobelo sijasikia Nura kama wanapiga, washapiga bado eh? Duru ya pili saa ngapi? Eh? Saa 9 alfajiri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo siwezi kusubiri. Nitatafuta wakati mwingine inshallah, lakini natamani niwasikie. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.